Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angeline Mabula ametoa maagizo kwa halmashauri zote nchini kuwachukulia hatua wanaomiliki ardhi pasipo kuziendeleza.
Na ndio maana nikatoa lile agizo la mwezi mmoja, halmashauri zote nchini ziwabaini hawa. Kama ni hatua za kisheria wanatakiwa waanze kuwa wameshazichukua ili tuweze kuona kuyabaini mashamba ambayo yametelekezwa ni mangapi na hatua ambazo halmashauri imechukua. Kwa kikubwa pale inatakiwa wale watendaji wenyewe wa Wizara ya Ardhi waanze kuchukua hatua kisheria ili kuweza kumnyang'anya kiwanja. Kwamba nimewaambia halmashauri zote wasimamie sheria, yani wafuate taratibu zile. Kwanza wayabaini, kwa sababu ni mengi tu, yako mengi. Ukienda kaskazini mengi, ukienda kusini yako mengi, hapa mkoa wa Pwani yako mengi. Kwa kikubwa ni kwamba lile tangazo ambalo mimi nimelitoa halina maana ni watumishi tu wenyewe, lakini hata wenye mashamba pia wanatakiwa kujitathmini, kwa sababu una shamba hujaliendeleza, wakati wote sisi tunawanyang'anya. Na pia kuna ile haja ya Mheshimiwa Rais kuyatoa kwa manufaa ya umma. Tunaweza tukatumia sheria ile kuwanyang'anya tu, kwa sababu kama umekaa nalo miaka 30 hujaweza kuendeleza, una sababu gani leo mpya ambayo utanifanya mimi niamini kwamba utaliendeleza? Na kama nchi sasa imefunguka, tunahitaji kuwa na wawekezaji wanatafuta ardhi na umeikalia, tutaitoa kwa manufaa ya umma, tutampa mwekezaji ataendeleza. Ndio maana kama umeona kuna maeneo ambayo mtu anakuja analalamika, tumewataka pengine waongee na wale ambao wako pale kibinadamu tu, kwa maana ya kwamba kweli kavunja sheria, amejenga kwenye eneo ambalo sio la kwake, kisheria amevunja, lakini wako 100 kwenye hati ya mtu mmoja ambayo pengine ilikuwa ni ya kiwanda, na ukiangalia kwa leo huwezi kujenga kiwanda pale kwa sababu watu wameshajaa pale. Kwa hiyo sisi kama serikali hatumhalalishi yule aliyepo kwamba aendelee kukaa, lakini tunaangalia ile nyaraka tuliompa yule mmiliki, na kwa sababu na yeye alizembea, ndio maana tunatoa nafasi ya yeye kuongea na wale ili waweze kurasimishwa. Na katika kurasimisha lazima sasa pande mbili zikubaliane katika kulipa ile ardhi, na atalipa fidia ya ardhi tu ambayo amejenga nyumba yake, kwa sababu jengo ni la kwake, atatakiwa alipe fidia ya ardhi. Sasa hapo ndo kunakuwa na mtafaruku, kwa sababu wamiliki wengine anakuwa pia yuko, yani ana matarajio makubwa, sasa anataka kuweka ile bei anayotaka yeye, na sisi tunasema bei ya pale ni ile bei ya soko ambayo kama wizara tunaisimamia kwa wakati huo. Na ukiangalia ardhi zote nchini tunazo nyaraka ambazo zinaonyesha thamani ya eneo. Hiyo ni ya kwanza, inakuwa kigezo. Lakini ya pili tunaangalia mauziano ya wenyeji, wanauziana kwa kiasi gani katika lile eneo. Kwa hiyo hivyo vinatuongoza sisi kufikia rates au viwango watakavyodaiana. Sasa ukikuta mwenye eneo naye hataki, anasema bwana we, mimi nataka wanilipe hivi, then unawaachia vyombo vya sheria vinafanya kazi yake, wanapelekana mahakamani. Mahakama wakiamua sasa wale watu watoke, sisi hatuwezi kuzuia kwa sababu ni amri ya mahakama. Kwa hiyo mahakama watatoa, huyu atatafuta, ataenda kwa DC, atakwenda kwenye mahakama ya juu, atapewa court broker, atakuja kuvunja. Sasa na hiyo sisi kama serikali tunaiona haina tija sana, kwa sababu umeshindwa kuendeleza. Cha msingi sasa wewe ukubaliane na serikali inasema nini, maana tusingeweza kukulindia kiwanja chako. Sisi tukisha kupa hati, habari ya kulinda kiwanja nani asivamie ni jukumu lako. Ukiachia wakaingia, usije kulia na serikali, kwa sababu sisi hatuwezi kulinda viwanja vya watu wote, kila mmoja na masharti yapo yanaonyesha. Unapewa hati ya kiwanja, unaambiwa miezi 36 huo umeendeleza. Unapewa shamba unaambiwa miezi 48 huo umeendeleza, lakini pengine kila baada ya muda moja ya nane unakuwa umeendeleza. Kwa hiyo kwenye shamba kuna hatua mbalimbali za kuweza kuendeleza shamba lote. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwa wamiliki wa viwanja ambao wametelekeza, wamiliki wa mashamba ambao wametelekeza. Hii ya Mapinga hapa ni mwanzo tu, tunakwenda nchi nzima. Huwezi kufata masharti, utoaji utachukuliwa kwa mujibu wa sheria ambayo Mheshimiwa Rais anayo mamlaka hayo. Kwa hiyo tunatoa kwa mujibu wa sheria, then tunaendelea na maendelezo mengine. Nachoweza kusema awali, mashamba ambayo mengi yalikuwa yametelekezwa yalikuwa ukanda wa kaskazini na mkoa wa Pwani. Na kwa maana ya mkoa wa Pwani kwa sehemu kubwa, kwa sababu ukipita maeneo mengi unaona ni mapori, lakini ukiangalia katika kumbukumbu ni maeneo ambayo yalishapimwa na watu wana hati zake. Kwa haya maeneo ambayo pengine yalikuwa na ile ardhi ya rutuba kubwa na Morogoro pia ipo, ambayo pia yalikuwa na mashamba ambayo wengi waliwahi wakapima kule lakini hawajaendeleza.